Na huku wanafunzi waliopata alama za kuridhisha kwenye mtihani wa KCSE mwaka 2024 wakiendelea kusherehekea, mtahiniwa mmoja aliyekosa masomo kwa muda wa mwaka mmoja baada ya kuugua saratani amesherehekewa kwa kupata matokeo bora. Danson Baragu aliyekuwa akisoma katika shule ya wavulana ya Baricho kaunti ya Nyeri alikosa masomo ya kidato cha pili na cha tatu alipokuwa akitibiwa saratani. Kamau Mwangi alizuru hospitali ya rufaa ya Nyeri ambako Danson aliandaliwa sherehe na wauguzi.
Katika kitengo cha matibabu ya ugonjwa wa saratani katika hospitali ya rufaa ya Nyeri, wauguzi na wagonjwa wa saratani wameungana na familia yake Danson Baragu, mtahiniwa wa KCSE mwaka uliopita, kusherehekea gredi ya A- aliyojizolea baada ya kuwa mgonjwa miaka miwili mtawalia. Danson mwenye umri wa miaka 18 sasa alipata saratani inayoathiri kinga mwili mwaka 2022 alipokuwa na umri wa miaka 16, wakati huo akiwa kidato cha pili.
I did not understand the doctor's language at that time because when I saw the results, they were that I had classical Hodgkin's lymphoma. It was unknown to me, and I couldn't imagine that it was something like cancer.
Safari ya tiba ilipoanza ilimbidi kuacha shule mwaka huo. Alilazimika kupambana kutafuta ufahamu wa walichokuwa wakifunzwa wenzake huku akipata matibabu.
They had to drill into my bone, get that bone marrow inside. It was so painful. The medicine that I was taking, they pained me a lot when they were going through the veins. So I also had to undergo another surgery to be installed a chemoport in my chest.
Na aliporejelea masomo mwaka mmoja baadaye, ilimbidi kutia bidii zaidi. Juhudi zake sasa zikimsababishia furaha, waliokuwa wakipambania matibabu naye wakimsherehekea.
I had to wake up so early. At 3 I was already on. You could meet just 2 students, 3 students in the class who would try to make me understand some things that I had missed previously.
Hana alikuwa anatarajia apate hii flat, lakini kwa hiyo amepata, nimetosheka nayo.
We organized a small party for them just to celebrate, so that we tell the others out there that there is life after a cancer diagnosis.
Danson sasa amepona na azma yake ni kuwa daktari wa saratani baada ya kushuhudia vifo vya wajomba wake wawili waliougua ugonjwa huo. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen, katika hospitali ya rufaa ya Nyeri.
Nasi pia hapa tunampongeza Danson kwa matokeo mazuri. Mtazamaji.